Ya shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Tunambariki Mungu ambaye ameendelea kutupa uzima, afya na neema kuu katika maisha yetu, na natumaini unaendelea vizuri unayetufuatilia katika chaneli yetu hii. Mungu akutunze. Lakini siku ya leo nimekuja na ishara zinazohusu kuingizwa katika mikataba ya uchawi pasipo wewe mwenyewe kujua. Ninaomba fuatana nami mpaka mwisho, utanielewa hapo mbele na Mungu atakubariki sana. Ziko ishara kadha wa kadha ambazo wachawi wanaweza kazitumia ili kukuingiza katika chama cha kichawi pasipo wewe mwenyewe kujua. Hasa ishara za namna hii, kuna ishara kama tatu au nne. Utakapozisikiliza ishara hizi utatambua kwamba nipo katika hali gani katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna mtu mwingine unakuta amekwepo, tunasema akiota ndoto yupo katika tunaongelea yupo kijijini yuko na babu zake na bibi zake, anaota ndoto anavalishwa mavazi na bibi au na babu, na unakuta huyo babu hata mlango wa kanisa hajawahi ujua, mlango wa msikiti hajawahi ujua, lakini huyo bibi au babu ni mtu ambaye rekodi zake alikuwa anasifika kwa uchawi au alikuwa anasifika kwa mambo ya mizimu, mambo mabaya. Hasa ukiota ndoto, ukionyeshwa kwenye ndoto unapewa vazi, unavalishwa vazi kwenye ndoto na bibi au na babu au na mjomba, whatever you are, yoyote, au ni baba ni mama, lakini rekodi zao sio nzuri. Unaona kabisa hawa wanasemwa, wanatuhumiwa tuhuma za kichawi au za uganga au za ushirikina. Sasa ukiota ndoto ukaona unavalishwa vazi au unakabidhiwa vazi, unavalishwa vazi la ngozi, vazi leusi, jekundu, ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, tambua kabisa kuna ulimwengu ambao unaingizwa. Au kuna mwingine ndio unakuta tunasema anaota ndoto, anaonyeshwa kwamba tunasema yuko anakabidhiwa mikoba, anaona anapewa begi au anapewa chungu kenye vitu ndani. Sasa ishara ya namna hiyo unajua kabisa kuna roho ya uchawi au roho ya ushirikina inaanza kukuingia ndani yako. Utapoota ndoto ya namna hiyo usione ni ndoto ya kawaida. Lakini ndoto nyingine ili kutambua ni pale ambapo kama ukaota ndoto mara kwa mara unaona unaruka angani. Na kuna mwingine kila akilala usiku anaota ndoto anaruka angani. Akilala anaota ndoto anaruka angani, yani kutembea anaona mzito, anaruka angani. Sasa kuna ishara mbili za kuruka angani. Kama umeokoka na unamcha Yesu, ni mtakatifu wa Mungu, ukiota ndoto unaruka angani halina shida, manake Mungu anakupa mabawa ya kuruka. Lakini unakuta hujaokoka, hujasimama na Mungu, ni mtu wa kawaida, lakini unakuta unaruka, unapaa, unatokezea kwenye nyumba za watu, unashangaa upitii milangoni, unapitia kwenye kona. Sasa unapoota ndoto ya namna hiyo, tambua kabisa kuna roho ya uchawi ambayo imeanza kukuingia. Kuna chama cha uchawi ambacho umeanza kukiingia wewe mwenyewe. Sasa ishara za namna hiyo utakapoziona usione ni kawaida. Ishara za namna hiyo utakapoziona usidharau. Tambua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kukusemesha kwamba ziko madhabahu ambazo zinakufuatilia, ziko madhabahu ambazo zinataka ujiunge nazo. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo unaona mtu amelala anaota ndoto anakula nyama. Anakula nyama, na kuna wakati anaona anakula nyama mbichi. Alianza aliota ndoto anakula kuku iliyokaangwa, kaja kuota ndoto anakula kuku ambaye hajaiva vizuri, kaja kuota anaota ndoto anakula kuku mbichi. Mwisho wa siku ikapelekea kaanza kuona anasikia hamu ya kula, lakini analetewa paja la mtu au kichwa cha mtu na anakula bila shida yoyote. Akiamka asubuhi anaota ndoto, bana nimekula leo lakini nimekula vyakula vibichi, nyama mbichi. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo, tambua kabisa umeanza kuingizwa katika madhabahu za uchawi, umeanza kuingizwa katika madhabahu za kimizimu, umeanza kuingizwa katika madhabahu za mashetani. Unapoota ndoto za namna hiyo usizidharau, unahitaji msaada wa kiroho. Watafuta watumishi wa Mungu, watakuombelea na watakusaidia. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba tunaongelea unaona unakunywa damu nyekundu, unakunywa damu au unakunywa kinywaji chekundu kwenye ndoto. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo ukaona unakunywa damu au unakunywa soda lakini imekaa kama chili sauce, imekaa kama nini, lakini unaona kabisa hii mbona ni damu, inakunywa damu.
Sasa ishara za namna hiyo, tambua kabisa roho ya uchawi imeanza kukuingia. Roho ya uchawi imeanza kukuingia. Ndio kuna mwingine anashangaa, anaenda anaruka na ungo, anaona ni kawaida. My friend, unapoota ndoto za namna hiyo, tambua kabisa kwamba roho ya uchawi inakufuatilia. Unatakiwa ushughulikie sana, sio kidogo sana, katika maombi na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki. Hizo ndio ishara utakapoziona, tambua kabisa uchawi upo karibu yako, au pengine mtoto akakuletea hizo ndoto. Ni muhimu sana wazazi mwe mnauliza watoto wenu ndoto wanazoota. Mtoto wako anapoamka anajua kuongea, muulize leo umeota ndoto gani? Kwa sababu mtoto wako anaweza kafanyika kuwa ni rada ya wachawi, mtoto wako anaweza kufanyika kuwa rada ya Roho Mtakatifu. Sasa itategemea unamfuatilia mtoto wako kwa namna gani. Ni muhimu sana ukalielewa hilo, ni muhimu sana ukawa unafuatilia hatua za watoto wako kiroho. Mtoto anaweza akakuletea ndoto ya baraka, lakini mtoto anaweza akaleta ndoto ya mashambulizi. Mungu akubariki, Mungu akutunze, ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.